السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama ninavyopasa kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Jalla Jalaluhu, kwani hakika wamefuzu wale ambao watakaomcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hautokezei msiba wowote, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, hautokezei msiba huo katika ulimwengu, katika ardhi, wala ndani ya nafsi zenu, isipokuwa tukio hilo illa fi kitabin, isipokuwa limo ndani ya kitabu, ndani ya maandishi, na limeandikwa min qabli an nabraaha, kabla hatujauumba huo msiba wenyewe, kabla ya kuumbwa kwake au kabla ya kuumbwa hiyo nafsi wenyewe, kama walivyozungumza wanawachuoni juu ya hilo kwamba wapi inarejea min qabli an nabraaha, dhamiri yaudu ila an-nufus au ila khaliqati al-khaliqa, ila khalqati al-khaliqa, au inarejea katika nafsi al-musiba, kabla ya kuumbwa nafsi au kabla ya kuumbwa ule msiba wenyewe. Wa hadha yatadammanu ala al-iman bil-qadar wa huwa ruknun min arkani al-iman. Na aya hii inazungumzia, inakusanya juu ya jambo la kuamini, kuiamini qadar, kwa sababu kuamini qadar ni nguzo katika nguzo za imani, kama qala Rasulullah, wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar khairi yake pamoja na shari yake. Na hivi ndio walivyozungumza wanawachuoni, maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah alivyoizungumzia hii aya Mwanzo tukasema yukhbiru Allah subhanahu wa ta'ala an qadarihi as-sabiqi fi khalqihi, Allah anatoa habari juu ya kadari yake ambayo imetangulia kwa viumbe wake, kabla an yakhluqa albariya, kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajaumba hata viumbe. Akasema ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, ay fil afaqi wa fi nufusikum, yani msiba unaotokea katika ulimwengu, katika mabara yote, ardhi yote na ulimwengu wote, wala katika nafsi zenu, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, isipokuwa umo ndani ya kitabu kabla ya kuumbwa kwake. Akasema qabla an nakhluqa alkhaliqata wa nabraa an-nasmata, kabla hatujaumba viumbe, kadhalika na kukiumba kila kile ambacho kilichokuwa na roho. Kuumbwa kwake tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria makadirio yake kwenye ulimwengu na walimwengu wenyewe, na akasema min qabli an nabra'aha. Qala ba'dhum, wakasema baadhi yao kwamba ni kabla ya kuumbwa nafsi, yani dhamiri hapa yaudu ila nufus, na wengine wakasema yaudu inarejea ila almusiba, aidun ila an-nufus wa qila aidun ila almusiba, lakini bora zaidi kwamba inarejea katika vyote. Ibadallah, aya imekusanya hatua nne za kuamini qadar, yani zile daraja za kuiamini qadar. Allah subhanahu wa ta'ala makadirio yake yote ya kukadiria vitu yametanguliwa na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akawaambia waja hivyo kwamba yeye ni mjuzi wa kila kitu. Hata malaika walipomwambia Allah atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, kuonyesha kwamba wanafahamu na kuelewa baadhi ya mambo, lakini Allah akawaonyesha pale alipomwambia Adam, hebu watajie majina ya vitu hivi, ambiuhum biasmaihim, hebu watajie wao kuhusu majina ya vitu hivi. Falamma anba'ahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard, sikukwambieni kwamba mimi ninajua ghaibu ya mbingu na ardhi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake imekitangulia kila kitu. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawapa habari wao kwa yale walioyafanya siku ya kiyama. Halafu Allah akarejesha jambo la elimu yake, akarejesha inna Allaha bikulli shay'in alim. Mwanzo kaanza alam tara anna Allaha ya'lamu, hivi hujaona? Nipe habari ya kwamba Allah anajua vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Hawi wawili, hawi watatu wenye kunong'ona isipokuwa yeye ni wanne wao, wala hawawi watano wenye kunong'ona isipokuwa yeye ni wasita wao. Hawawi chini ya hapo wala zaidi ya hapo isipokuwa yeye yuko pamoja nao. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah juu ya kila kitu yeye ni mjuzi. Kwa hiyo aya imeanza illa fi kitabin, isipokuwa ndani ya kitabu, ay maktub, kuandikwa kumetanguliwa na ilmu ya Allah, kwa sababu Allah aliambia kalam uktub, qala ma aktub, qala uktub ma kana wa ma yakunu, andika yale ambayo yapo na yale ambayo yatakuwa. Uktub ma kana wa ma yakunu, andika yale ambayo yamekuwa na yale ambayo yatakuwa ila qiyami saa. Haya kuandikwa kwake yametanguliwa na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu hatua ya pili ndio ikapita katika martabatul kitaba, ikapita katika hatua ya kuandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala akayataja hayo kwamba wa kullu saghirin wa kabirin, kila kubwa na kila dogo, basi hilo ni mustatar, limeandikwa Nun wal qalami wama yasturun. Allah ameandika makadiri, tena yameandikwa tokea tangu na tangu, kabla hakijaumbwa chochote, kabla haijaumbwa hata hiyo kalamu. Halafu ndio martabatul mashia, Allah akaeka matashi yake vile anavyotaka. Ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak, kwenye ile sura yoyote ile ambayo yeye Allah ndiyo ametaka. Kwanza ametaka, thumma rakkabak, khalaqak, kisha mwisho ndo Allah subhanahu wa ta'ala akaumba. Kwa hiyo aya imetaja hatua mbili, lakini kila hatua moja ikitanguliwa na hatua nyingine. Illa fi kitabin imetanguliwa min martabati alilm min qabli an nabra'aha, imetanguliwa na martabatu almashia, utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo yeye anayotaka. Kadhalika katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekadiria mambo yamo ndani ya kitabu chake ambayo hiyo inaitwa ni qadar al-azali, yatokea tangu na tangu mambo yameandikwa, na hayo yamo fi lawhi al-mahfudh. Al-maqadiru fi lawhi al-mahfudh, yale makadirio ambayo yamo ndani ya lawhi al-mahfudh, siku iliyoambiwa kalam andika, yale yakawa yameandikwa, na haya hayabadilishwi wala kugeuzwa, yapo kama vile ambavyo yalivyokuwa. Wa hadha huwa naw'u al-awwal, hii ndiyo aina ya mwanzo ya kuamini qadar katika aina za makadirio, ni kuiamini yale ambayo yamo ndani ya lauhi mahfudh, ambayo Allah hayo ameandika kubwa na dogo, kila jambo. Kadhalik ikaja vile vile kuna yale makadiru alhauli au asanawi, yale makadirio ambayo ni ya kila mwaka, hayo mambo yanakadiriwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayajalia makadirio hayo yanakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambapo Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhan. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin, ndani ya mwezi wa Ramadhan, na makadirio ya kila mwaka yanatokezea katika mwezi wa Ramadhan. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya siku hiyo ndiyo yanagaiwa kila mambo ambayo tayari yameshahukumiwa. Hadha fi taqdiri alhauli, katika makadirio ya mwaka. Haya hayamo ndani ya mwezi wa Shaaban wala Rajab wala mfungo 9 wala 8 wala nyuma yake. Haya yamo ndani ya mwezi wa Ramadhan, na kama walivyosema wafasiri wa Qur'ani kuhusu haya. Ama kauli ya kusema ya kwamba kuna siku katika mwezi wa Shaaban ambayo ndiyo nisfuhu, katikati yake mwezi 15 ndiyo makadirio yanakadiriwa, hii ni kauli ambayo iliyokuwa ya batil, ni kauli ambayo isiyokuwa ya sawasawa. Ukiangalia maneno ya mufassirun, kalamu almufassirin kalimami at-Tabari wal-Qurtubi wa Ibn Kathiri wa ghairihim min almufassirin rahimahumullah jami'an, wanakubaliana ya kwamba makadirio yanayokadiriwa ya kila mwaka haya yamo ndani ya mwezi wa Ramadhani, sio katika mwezi wa Shaaban katikati yake, ambayo watu wanaita kasmatu rizqi. Kasmatu rizqi imo katika fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo panagawanywa kila jambo ambalo lilihukumiwa. Wa hadha fi Ramadhani. Haya makadirio haya ndio yale ambayo yamo katika aidi malaika, katika mikono ya malaika, na ndani yake ndio kuna kutokezea mabadiliko na mageuzi ya yale yaliyokuwemo katika mikono yao, sio katika yale makadirio ya mwanzo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandika katika lawhi al-mahfuz. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، نحن في شهر شعبان، Ma baqiya ila Ramadhana illa ayamun qalila, tumo katika mwezi wa Shaaban, haijabakia kwenda katika Ramadhani isipokuwa ni masiku machache. Tufahamu sisi katika vikao mbalimbali, kadhalika katika khutba za misikitini, hata hapa yalizungumziwa yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa akiyafanya katika mwezi wa Shaaban, kufunga sana katika mwezi wa Shaaban, na hadithi zikatajwa, kana yasumu Shaabana illa qalila, kana yasumu Shaabana kullah. Mtume alikuwa anafunga Shaaban yote, anafunga Shaaban isipokuwa siku chache. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaulizwa hikma ya kufunga sana katika mwezi wa Shaaban, ana akasema katika hikma zake kwamba katika mwezi huu wa Shaaban, mwezi huu wa Shaaban ndiyo anapandishwa matendo ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wameghafilika katika mwezi wa Shaaban. Wa ana uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, na mimi ninapenda yainuliwe matendo yangu na hali ya kuwa mimi nimefunga. Kwa hiyo katika jumla ya ahadith ambazo zimekuja kuzungumzia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Shaaban, imetaja ni kufunga funga ya muendelezo min awwalihi ila akhirihi au ila qubaili akhirihi, mwanzo wake mpaka mwisho wake, au kabla ya kidogo ya mwisho wake. Haikuja kuzungumzia kwamba kuna siku maalum katika mwezi wa Shaaban, ikifika muda huo usiku wake utahuishwa na mchana wake utafungwa. Twazungumzia hapa nisfu Shaaban. Mtume hakutuambia hivyo katika maulizo aliyoulizwa na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kadhalika yale yaliyoulizwa na Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma. Hakusema katika ndani ya mwezi wa Shaaban kwamba kuna siku maalum, siku ambayo khassa Allah subhanahu wa ta'ala lailatahu bisalati au bikadha wakadhalika ayyamahu bisiyam. Hakusema maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hukuti hadithi yenye kuzungumzia ibada ya siku maalumu ambayo ina upekee ndani ya mwezi wa Shaaban. Hulipati hilo katika hadithi zilizokuja sahihi. Hadithi zilizokuja ni maudhu' ama hadithi ambazo ni dhaifu. Achilia mbali zile ambazo amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah zikizungumzia fadhila ya nisfu Shaaban, lakini haikutaja ibada ya kufunga wala ibada ya kusali wala ibada maalumu ya dua wala adhkari maaluma, haikutaja chochote kwa wale ambao wanaona kwamba hadithi hizo zimesihi kwa siku hiyo kwa namna hiyo. Hilo halikataliwi, lipo. Lakini kusema kwamba kuna ibada maalumu kwa sababu siku hii ndiyo siku ambayo panakadiriwa makadirio na kunateremshwa riziki na zinaandikwa riziki za waja, haya yamo ndani ya siku katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndio fiha yufraqu kullu amrin hakimin, ndani ya siku hiyo ndiyo hugawanywa katika yale makadirio ya mwaka kila jambo ambalo lililohukumiwa. Hakuna funga iliyothibiti kwa hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika yale ambayo wanayasimulia masahaba wa Mtume kwamba ikifika katikati ya Shaaban kuna funga inaitwa kasmatu rizqi. Hadithi zilizokuja kuhusu hili zina vigawanyo viwili, ima ni dhaifu, hii haifai kuitolea hoja, lakini ni afadhali kuliko maudhu, hadithi ambayo ndio uongo kabisa, la asla lahu, haina asili katika vitabu tegemezi vya hadithi. Na hizi ni istilahi za wanawachuoni wa hadithi. Kwa hiyo tufanye nini? Sisi tufunge ndani ya mwezi wa Shaaban kuanzia mwanzo wake, na yule ambaye hajafunga mpaka inaingia Shaabani katikati hatakikani afunge, kwa sababu Mtume kakataza, itakapofika Shaabani nusu basi usifunge. Lakini yafaa kufunga katika sunna ya Shaaban, kufunga siku 15 za mwanzo, au yule ambaye alikuwa anafunga Alhamisi na Jumatatu akawa anaendelea katika siku zake hizo, lakini si yule ambaye alikuwa hafungi funga hizi akasema katika mwezi wa Shaabani mimi ndo naanza sasa, au nasubiri katikati yake Mimi nifunge au siku tatu nne za mwisho. Kwa sababu hilo pia Mtume kakataza, la tuqaddimu ramadhana bisiyami yaumin, kwa kufunga siku moja, msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au yaumaini au siku mbili. Kwa yule ambaye alikuwa hana tabia ya kufunga mpaka Shaabani imemwingilia, yani imeingia Shaabani, abakie kama alivyo, awe anajikumbusha Qur'an, anaisoma sana Qur'an, anaandaa mazingira ya mwezi wa Ramadhani, kuziweka ratiba zake ili ziliwe zaidi na ibada na kujikurubisha kwa Allah, kwa sababu Allah amesema ayyaman ma'dudat, ni siku chache 29 ama 30, hizi zitoe kwa ajili ya Allah na ifanye Ramadhani hii ni Ramadhani ya kipekee. Huenda nisiipate Ramadhani nyingine baada ya hii, itumie vile inavyotakikana. Si Ramadhani ya kuanza kuchonga makeram, kununua mapya au mapoltebo au madrafti na mabao ya so na vibao vya karata, zikawa maskani zinapigwa rangi kwa ajili ya michezo kama hii ya kipuuzi. Na hawafanyi hivyo isipokuwa wale ambao ni almahrumun, wale walionyimwa na kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wanaofunga katika Shaaban kuanzia mwanzo wake, wakifunga siku nyingi isipokuwa chache, au wakikusudia kufunga nusu ya mwezi wa Shaaban, au walikuwa wana tabia ya kufunga Alhamisi na Jumatatu, au katika ayyamul bidhi, siku zile nyeupe mwezi 13 kama leo 14 na 15, wao waendelee. Lakini wale ambao hawakuwa wakifunga wakasema sasa takatufunge katika Shaaban, hiyo haina hususia. Kilichokuwa bora zaidi ni mtu kujiuliza kabla hajafanya kile anachotaka kukifanya, na kifanya kwa msingi gani na kwa dalili gani. Hilo ni jambo la kujiuliza kwanza kabisa. Halafu ukishapata dalili yake, je, imethibiti haikuthibiti? Kama ni hadithi, basi tujue hadithi hiyo ipo kwenye kitabu gani na ina daraja gani. Ima ni sahih ama ni hasan, basi tutaifanyia kazi. Lakini ikiwa ni maudhu au ni hadithi dhaif, hiyo sisi tutaachana nayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم موتى المسلمين واشف مرضى المسلمين. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم.